Mpenzi mtazamaji wa Niite Nami Nitakuitikia TV pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio, karibu katika kipindi cha leo katika mahubiri yenye neno kuu linalosema mwamba wa kale. Na mahubiri haya yanadhaminiwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach chini ya idara ya wanawake. Somo la leo linaletwa na mwinjilisti Adam Nyando. Tutakuwa pamoja nami mwenyekiti wenu naitwa Nandi Fadhili, na kabla ya ibada tuombe. Mtakatifu Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunapojiandaa kusikiliza neno, uwe pamoja nasi. Mwinjilisti Adam Nyando anapokuwa anajiandaa pia katika mahubiri haya, ukamtumie kama chombo, tukapate kusikia maneno yote ambayo umetuandalia. Tunaomba machache katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu katika kipindi cha leo.
Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, mahali popote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ambayo yanakujia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach, na tumekuwa na wakati bora sana mwezi huu mzima wa Novemba, ambapo tumekuwa tukizifunua kurasa za maandiko matakatifu na tumeona Bwana akisema nasi kwa namna ya pekee sana. Neno kuu katika mahubiri haya ni mwamba wa kale, na somo letu leo linatuonesha matumaini. Msikilizaji na mtazamaji, ukifungua vyombo vya habari leo utaona habari nyingi ambazo zimetawala ni habari ambazo zinakatisha tamaa. Matumaini yamekuwa ni kidogo sana. Utaona kuna vita, utaona kuna ajali na habari ambazo kwa kweli zinavunja mioyo yetu na tunaingia katika huzuni. Leo tutakuwa na habari njema. Pengine unajiuliza msikilizaji, mbona dunia imeendelea kuwa mahali pa hatari? Vita zimeendelea kuwa nyingi, maradhi kila siku yanaibuka, maradhi mapya, hata maradhi ambayo hayajawahi kuwepo. Na labda swali ambalo unajiuliza ni kwamba hii dunia itakwisha namna gani? Na je, mtu anapokufa ndio mwisho wake hivyo imeshamalizika namna hiyo? Msikilizaji mpendwa, najua mchana wa leo naongea na mtu anayepitia wakati mgumu, na labda naongea na mtu ambaye alimpoteza rafiki yake ama ulimpoteza ndugu yako na una maumivu ndani ya moyo wako, unasema hivi itakuwaje? Najua naongea na mama ambaye amempoteza mtoto wake mchanga akiwa tu ndio amemkumbatia mikononi mwake na mtoto yule akafariki. Unajiuliza, hivi hii dunia itaenda namna hii kwa namna gani? Msikilizaji na mtazamaji, mchana wa leo nina habari njema kwa ajili yako. Dunia hii na yanayotokea siyo hitimisho. Kristo atarudi tena na atakuja kuwaunganisha waliotengana, atawaleta pamoja. Kristo anapokuja mara ya pili, pamoja na mambo mengine, anakuja kuwafuta machozi wale ambao wamekuwa wakilia machozi mara nyingi katika macho yao. Msikilizaji na mtazamaji, napenda nikujulisha ya kwamba Yesu anarudi tena, na Yesu anaporudi tena anakuja kwa kishindo, anakuja akiwa na wingi wa malaika. Msikilizaji, Yesu ambaye miaka 2000 iliyopita aliondoka hapa duniani, Biblia inasema atarudi tena, na anaporudi anakuja kuwapatia watoto wake umilele, anakuja kuwapatia watoto wake uzima wa milele. Ndiyo rafiki, Yesu mfalme anakuja upesi, na hakuna mashaka ya kwamba dunia hii na taabu zote ambazo tunazipitia zitaondolewa. Yesu anakuja, yeye ni baba yetu, anakuja kuikomesha dhambi na anakuja kuleta maisha mapya katika dunia hii. Ujio wa Yesu kama mfalme ni ujio bora kiasi gani? Wote ambao wamepitia taabu na mateso walipata tumaini walipokuwa wanakumbuka ya kwamba hatimaye Kristo atarudi tena. Msikilizaji na mtazamaji, Mtume Paulo alipokuwa mfungwa katika gereza, Paulo amefungwa kwa sababu ya Bwana. Paulo anapopigwa mijeredi, Paulo anapopitia mateso na taabu ndani ya gereza, jambo moja lilimpa furaha kila wakati. Jambo ambalo lilimpatia furaha ni kila alipokumbuka ya kwamba hatimaye Yesu atarudi tena.
Msikilizaji, soma pamoja nami kitabu kile cha Tito. Msikilizaji, soma nami kitabu cha Tito sura ya 2 na fungu la 13. Angalia vile Paulo anasema kwenye Tito sura ya 2 na fungu la 13. Maandiko matakatifu yanasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Paulo anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka. Paulo ni kana kwamba anasema niko gerezani. Paulo anamwandikia barua Tito, anasema nipo gerezani, anasema napitia magumu, lakini nalitazamia tumaini lenye baraka. Wakati Paulo anapitia magumu haya, anasema ninalitazamia tumaini lenye baraka ya kwamba Kristo atarudi tena. Msikilizaji na mtazamaji, napenda nikukumbushe mchana wa leo ya kwamba dunia hii siyo hitimisho. Pengine umedhulumiwa, pengine amani yako imeondolewa, pengine umeonewa, pengine umenyanyaswa. Dunia hii siyo hitimisho. Najua naongea na mtu ambaye wakati fulani katika maisha yake alipoteza vyote, labda umepoteza hata baadhi ya viungo vya mwili wako. Msikilizaji na mtazamaji, dunia hii siyo hitimisho. Yesu alipoondoka alisema nitakuja tena, na Yesu hakika anakuja tena. Msikilizaji na mtazamaji, unapopitia vipindi vya machozi, unapopitia vipindi vya huzuni na nyakati za kukatisha tamaa, lipo tumaini lenye baraka. Paulo anapokuwa katika gereza, Paulo anapopitia magumu, anasema nalitazamia tumaini lenye baraka. Msikilizaji na mtazamaji, katika Agano Jipya tukio ambalo linazungumzwa zaidi ni tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Msikilizaji, kila mafungu 25 ya kitabu cha Agano Jipya yanapoandikwa hayaachi kutaja marejeo ya Yesu mara ya pili. Msikilizaji na mtazamaji, Kristo alitumia muda mwingi kuzungumzia kuhusiana na kuja kwake mara ya pili, pamoja na ahadi zingine nyingi. Ahadi ambayo inafahamika zaidi ambayo Yesu aliisema inapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14. Soma pamoja nami kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana 14 fungu la kwanza mpaka la tatu. Yohana sura ya 14 na lile fungu la kwanza mpaka fungu la tatu. Angalia Yesu anapoongea na wanafunzi wake, anawatia moyo. Anasema najua mnapitia magumu, anasema najua mnalia, anasema najua dunia inawadhulumu, anasema najua mnapitia vipindi vya taabu na machozi, lakini Kristo akawapatia tumaini hili. Soma nami Yohana 14 fungu la kwanza mpaka fungu la tatu. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya! Msikilizaji, hii ni ahadi ambayo Kristo yeye mwenyewe anaitoa kwa wanafunzi wake. Anasema ninakwenda kuandalia mahali ili nilipo mimi na ninyi muweze kuwepo. Yesu anakuja tena. Yeye mwenyewe alitoa ahadi hiyo, na ahadi hiyo kwa hakika itatimia. Msikilizaji na mtazamaji, katika karne nyingi, wakati ambapo mitume na wafuasi wa Kristo walipitia vipindi vigumu, nyakati ambazo walipitia tabu na maumivu, daima kulikuwa na nyota ya ahadi iliyokuwa inang'aa mbele yao. Ni ahadi ambayo iliwapa matumaini hata wakati ambapo walikuwa wanakaribia kukata tamaa, hata wakati ambapo walikuwa wanakaribia kusarenda. Walipokumbuka ahadi hii walipata nguvu, Walipata matumaini ya kusonga mbele. Walikumbuka ya kwamba Kristo atarudi tena, na kama Yesu alitimiza ahadi zote alizowahi kuzitoa, hataacha kutimiza ahadi ya kwamba atarudi tena. Soma pamoja nami msikilizaji na mtazamaji, Timotheo wa pili sura ya 4 na lile fungu la 7. Kitabu kile cha Timotheo wa pili, kitabu kile cha Timotheo wa pili, msikilizaji na mtazamaji, soma pamoja nami kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 fungu la 7 na la 8. Timotheo wa pili sura ya 4 fungu la 7 na la 8. Maandiko matakatifu yanasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Fungu la 8 anasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo anazungumza, anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Anaitazamia taji ambayo Kristo ameiweka tayari kwa ajili yake. Msikilizaji, Paulo alipitia tabu, alipitia mjeredi, alipitia hata upanga wa mtesaji, lakini anasema ameitunza imani hata marejeo ya Kristo anapokuja mara ya pili. Ndiyo, Yesu atarudi tena. Alisema atarudi. Marafiki, napenda kukutangazia ya kwamba Yesu atarudi tena. Maandiko yameandika na maandiko yamesema Kristo atarudi tena. Wakati ambapo mitume walimuuliza Yesu, nini dalili ya kuja kwako? Yesu aliwaeleza, na tumeona kwenye kipindi kilichopita ya kwamba dalili mbalimbali ambazo Kristo alizitoa zimeendelea kutimia polepole, na hatimaye Kristo atarudi tena kama ambavyo tumeona kwenye vipindi vilivyopita. Msikilizaji na mtazamaji, Yesu atarudi tena, na Yesu anakuja kuwakomboa watoto wake aliowanunua kwa damu ya thamani. Ndiyo, anasema atarudi tena. Kisa kinaelezwa cha kijana ambaye alikuwa anasoma katika shule ya bweni. Katika shule ile palikuwa na sheria ya kwamba mwanafunzi hataruhusiwa kuchukua mali isiyo yake. Mwanafunzi mmoja jina lake anaitwa Jimmy. Jimmy wakati fulani alipata tamaa, akatembea kwenye maloka ya wenzie, akakuta mkate, akachukua mkate ule akaula. Mwalimu akawa anapita na mwenye lile loka anaitwa Peter. Peter alipoenda kuangalia kwenye loka lake akakuta mkate wake haupo. Mwalimu anapopita, Peter akamweleza mwalimu ya kwamba mkate wake haupo. Wakaanza kufanya upekuzi. Walipofanya upekuzi, hatimaye wakakuta kwenye mfuko wa suruali ya Jimmy palikuwa na mfuko ambao ndani yake palikuwa na mkate. Ikaonekana bayana ya kwamba Jimmy ndiye aliyekula mkate wa Peter. Kengele ikagongwa, wanafunzi wote wakakusanyika mstarini, na mwalimu akaeleza ya kwamba Jimmy ameiba mkate wa Peter. Na adhabu ilikuwa inaeleza wazi ya kwamba mwanafunzi anayepatwa na hatia ya namna hiyo alipaswa kuvua shati lake na angetandikwa viboko 7 juu ya mgongo wake. Kengele ilipogongwa, wanafunzi wote wamekusanyika. Jimmy alisogea mbele na mwalimu akasoma sheria ya kwamba mwanafunzi atakayepatikana na hatia ya kuiba atapigwa akiwa kifua wazi. Jimmy akatoa shati lake. Jimmy alikuwa mtoto mdogo na hata afya yake ilikuwa haijaimarika sana. Alipotoa shati lake, watu wote waliinama chini. Ungeweza kuhesabu mbavu za Jimmy. Jimmy alikuwa mnyonge. Mwalimu akamwambia ni lazima sheria ichukue nafasi yake. Jimmy akainama. Jimmy anapoinama, Mwalimu alikuwa tayari ameshika kiboko mkononi mwake. Aliinua juu kiboko chake tayari kukishusha katika mgongo wa Jimmy. Lakini kabla kiboko hakijafika mgongoni kwa Jimmy, Peter aliyeibiwa mkate alikuwa amesimama kando. Wakati mwalimu anashusha kiboko kile, Peter alimsogelea Jimmy na akamkumbatia Jimmy. Akasema, mwalimu, naomba adhabu ya Jimmy ianguke juu yangu. Mwalimu akasema sawa, sheria inataka viboko 7 vipigwe kwa sababu mkate umeibwa. Haijalishi viboko 7 vitapigwa juu ya mgongo wa nani. Peter aliyeibiwa mkate akamkumbatia Jimmy kwa huruma, na mwalimu akamtandika Peter kiboko cha kwanza, akamtandika kiboko cha pili, na hatimaye viboko 7 vilitua juu ya mgongo wa Peter. Wakati wote huu Jimmy alikuwa analia machozi. Jimmy akamwambia Peter, nakupenda. Jimmy akasema, Peter, nilifanya makosa kukuibia, sitakuibia tena. Peter na Jimmy walikumbatiana, na tangu hapo wakawa marafiki wa karibu. Msikilizaji na mtazamaji, mimi na wewe ni kama Jimmy. Tulifanya dhambi kupitia wazazi wetu wa awali, na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kristo yeye ndiye Peter wetu. Kristo alishuka, adhabu ambayo tulipaswa kuipitia sisi, Kristo aliibeba. Isaya anasema adhabu ya makosa yetu iliwekwa juu yake. Adhabu ambayo wewe na mimi tulipaswa kuichukua, Kristo aliibeba. Adhabu yako na adhabu yangu ilikaa katika mgongo wa Kristo. Kama ambavyo Jimmy alikumbatiwa na Peter, ndivyo ambavyo wewe na mimi tumekumbatiwa na Yesu. Adhabu yetu Kristo ameichukua. Msikilizaji na mtazamaji, baada ya dhambi wewe na mimi tulipaswa kupotea. Baada ya dhambi wewe na mimi tulipaswa kufa kifo cha milele. Kristo alikufa msalabani badala yako na badala yangu. Yesu anapokufa msalabani hafi kifo ambacho marafiki zetu wamekufa. Yesu alikufa kifo ambacho wenye dhambi watakufa baada ya hukumu, ni kifo cha milele. Adhabu yetu Kristo ameichukua, na Kristo huyu aliyetupatia uzima wa milele, maandiko yanasema atakuja tena. Anakuja kuwachukua watoto wake, anakuja kuwachukua watoto ambao amewakomboa kwa damu ya thamani. Amesimama katika mlango wa moyo wako leo, anabisha, anasema mwanangu njoo. Amekunjua alama za misumari, anasema mwanangu njoo. Yesu ambaye aliangikwa msalabani amesimama, anakutaja kwa jina lako. Tangu mwanzo wa mwezi Novemba, Kristo huyu amesimama, anabisha, anasema mwanangu nifungulie. Anaweza kuingia ndani ya moyo wako bila kumpatia ridhaa, lakini Yesu wetu havunji mlango wa moyo, anataka umfungulie, na kama utamfungulia ataingia, na ni yeye anayesema nitakula pamoja nawe, anasema nitakaa pamoja nawe, popote utakapoenda ataenda pamoja nawe. Na nikwambie msikilizaji, wote ambao walimpokea Bwana walifanyika kuwa wana. Yesu anapoingia maishani mwako analeta amani. Yesu anapoingia maishani mwako analeta utulivu. Yesu anapoingia maishani mwako anakupatia mianzo mipya. Hata siku ya leo anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Je, Roho wa Bwana anazungumza nawe? Je, Roho wa Bwana anasema na moyo wako? Tangu tulipoanza mahubiri haya, watu wengi wameyatoa maisha yao kwa Bwana, wako tayari kubatizwa. Na nikwambie, tarehe 3 mwezi Disemba mwaka huu 2022 patakuwa na ubatizo mkubwa. Ikiwa Roho wa Bwana anakusukuma uanze upya pamoja na Bwana, yatoe maisha yako kwake leo. Yesu anakuja tena, dunia na mambo yake vinapita upesi. Anakuja tena, anakuja kuwapatia maisha mapya wote ambao Wanaitika wito wake. Itika wito wa Bwana leo. Alikukomboa, anakuita, amekuandalia mbingu kwa ajili yako. Bwana akubariki, Bwana akutunze unapoyatoa maisha yako kwake, akuongoze, akufunike kwa mbawa zake. Najua unapitia changamoto za aina mbalimbali, kwa sababu umemkiri Mwokozi siku ya leo. Bwana na akuongoze, atatue changamoto ulizo nazo, akafanyike kuwa Mwokozi na kiongozi wa maisha yako. Ikiwa unahitaji ubatizo, tupigie simu, tuandikie message kwenye namba ambayo itatamkwa muda sio mrefu. Bwana akubariki, akuangazie nuru ya uso wake katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mpenzi mtazamaji wa Niite Nami Nitakuitikia TV pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi na tunaamini kwamba umebarikiwa. Kwa kama unatamani kujitoa maisha yako kwa Yesu, kama una maswali na kama unahitaji huduma ya maombi, unaweza kutupigia kwa simu namba 0713 130 133 au 0784 66 65 93. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Asante.